Kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, tuftahu abwabu ljannati fi yaumi lithnaini wa yaumi lkhamisi, milango ya pepo huwa inafunguliwa siku mbili kwa wiki. Kila siku ya Jumatatu mageti yote ya pepo yanakuwa wazi, na kila siku ya Alhamisi mageti yote manane ya pepo yanakuwa wazi. Pepo ina mageti manane na moto una mageti 7. Sasa haya ya motoni yamefungwa saa zote, lakini pepo huwa kuna siku inafunguliwa, maana ni mahala pa rehema. Yanapofunguliwa mageti ya peponi Jumatatu na Alhamisi, kuna ofa inatolewa, fayughfaru likulli abdin la yushriku billahi shay'a. Siku mbili hizi Allah huwa anaandika msamaha. Kwanza mujue hakuna mtu yeyote kati yetu anayeishi bila ya kukosea. Nobody is perfect, wanasema watu. Hakuna mtu anaishi juu ya mgongo wa ardhi akafanya mambo yake kwa ufanisi, error free, hakosei, hakuna. Tunakosea makosa makubwa makubwa na makosa madogo madogo. Sasa Allah huweka utaratibu wa kutupatia msamaha. Kuna baadhi ya mambo tukifanya inakuwa ni sababu ya kusamehewa. Anasamehewa kila mja anayemwabudu Allah, la yushiriku bihi shay'a, ambaye hana kosa la ushirikina, anamwabudu Allah vizuri, hamshirikishi na chochote. Wanatafutwa watu wa aina hii, siku mbili hizo wanaandikiwa msamaha, kama wenyewe wanajua, kama hawajui, lakini hili jambo huwa linafanyika. Illa alladhi, isipokuwa haandikiwi msamaha muumini ambaye hata kama hamshirikishi Allah, hata kama anafanya ibada sana, lakini makosa yake hasamehewi ikiwa bainahu wa baina akhihi shahna, baina yake na mwenziwe, ndugu yake katika imani, hawasemi.